Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Mambo vipi?
Bana, niko poa, niambie bwana ndugu yangu.
Fresh. Bwana, kuelekea mwisho mwa msimu huu inaonekana ni wazi tayari kama Dar es Salaam Africans imepania hivi kutaka kurudisha nguvu yake iliyokuwa imezoeleka ndani ya miaka 4 mfululizo, tofauti na sasa hivi inaonekana kama timu imeshekisheki hivi, inataka kurudisha wachezaji wake wote waliopita, nyota waliopita ndani ya klabu cha Dar es Salaam Africans. Ni wazi inaonekana kama Stephane Aziz Ki, kama urejeo wake unaonekana ni moja kwa moja kama ni wa kurudi Jangwani, pamoja na Fiston Kalala Mayele ikihusishwa hivyo.
Tunapomaliza msimu najiandaa na msimu ambao unaokuja. Nadhani kwanza focus kubwa ya Yanga Afrika kwa sasa kuhakikisha watu tunamaliza msimu vizuri, ili msimu uishe vizuri, labda tunatafuta ubingwa wa tano mfululizo. Kwa hiyo masuala ya usajili nadhani viongozi wao ndio watajua wanafanya nini, lakini nikizungumzia swala la Aziz Ki, naona limezidi kutrendi sana kwamba ni mchezaji ambaye hapo alipo sehemu anayocheza kwamba yeye ameshaona sehemu anacheza sio sahihi kwake, ni bora arudi kwenye klabu yake ya zamani ambaye imemtoa kumpeleka kule alikokwenda. Sio kitu kibaya kwa mchezaji wa mpira kurudi katika timu yake ambayo aliichezea kwa moyo mmoja, aliamua kujitoa 100% akaja kuisaidia timu. Hilo lipo ndani ya viongozi na linawezekana. Kama mchezaji mwenyewe akionyesha nia ya kurudi klabuni, anarudi bila shida yote. Lakini mwisho wa siku klabu yetu kwa sasa lazima tuingie kwenye usajili mkubwa, kwa sababu tunakwenda klabu bingwa, lazima tuende tuvuke hatua tushinde pale tulipoishia mwaka jana.
Fiston Kalala Mayele naye mkataba wake na Pyramid unaonekana unaenda kutamatika msimu huu, yaani msimu umeisha na mkataba wake unaenda kutamatika soon hapo.
Mimi nadhani Fiston Mayele, ukimzungumzia Fiston Mayele, yupo timu ambazo Pyramid wenyewe ndio wao ndio wataamua wataendelea naye au wasiendelee naye, au nasikia kwamba National Ahli nao wametupa jicho pale, kwa sababu sisi kushindana sasa hivi na Pyramid kwenye masuala ya kifedha, kiuchumi, huo utakuwa uongo. Kama Pyramid itakuwa na mhitaji mchezaji wao atabaki, au kama Al Ahly wao wataingiza dau ambalo wale linafaa na kumchukua watamchukua. Lakini kama mwenyewe anasema mimi kukaa Misri nishachoka, narudi Tanzania nitafanya kazi na klabu yangu ya zamani, tutampokea kwa sababu ni wachezaji ambao sisi kama Yanga wametufanyia makubwa na tulikuwa tumeondoka kwenye furaha nao. Kwa hiyo kama watarudi nyumbani itakuwa jambo zuri kwetu, tutaanza pale, watakuja kuanzia pale walipoishia ili tupeleka nchi hadi.
Wakali wa Mzinga Kongowe. Bwana, mwendelezo tunaona suni hapo wanachama mnaanza kufanya registration ya wanachama wapya, msimu unaenda kutamatika. Mna mipango mikakati ya kiasi gani kuvunja rekodi yenu ama mtakomea pale pale?
Mimi nadhani kuzungumzia wakali wa Mzinga ni dude kubwa, yaani kama jumba la dhahabu ambalo kila mtu mmoja anapewa nafasi ya kufanya kazi, sio kikundi cha watu fulani kwamba wanajiandaa kwamba hizi watakuwa hawa tu watafanya kazi. Sisi kama wadau wa hili tawi, kama wanachama, kama viongozi, tunatengeza mfumo ni ule ule ambao tumeshajiwekea sisi wenyewe. Tunahakikisha kila mwaka tunaongeza namba kwenye wanachama, sio kurudi chini, kwa sababu kuna matawi ambayo wakifikisha namba wao 100 wanaona kwamba wao tayari washafikisha malengo ambayo wao wanahitaji. Lakini sisi kama wakali wa Mzinga huwaga tuna plani yetu ambayo tumeiweka. Una plani kubwa sio ya sifa. Sisi plani yetu kubwa kuunga mfumo ambao klabu wameuandaa, kwa sababu bila wanachama na maana Yanga inakuwa hakuna. Na maana wanachama wote ambao tutaamua kuwasajili msimu huu tutaendelea kuwapitia kwamba kuambia jamani, msimu umeanza, tuombe tulipie kadi zetu kwa mara ya pili. Bado tunapambana kuangalia wanachama wapya tunawapataje, na hilo linawezekana. Hapo sasa tuna lazima wanachama lazima apatikane Mzinga. Tunatafuta wapi wanachama hapa ambao wanakwenda na falsafa yetu ya wakali wa Mzinga, tunawaleta, na huo ndio mfumo wetu. Ndio maana utasema mara nyingi katika kila msimu hatupatagi tabu. Bila kuficha, sisi tulianza na wanachama chache. Sisi tunafanya ufunguzi na tulikuwa na wanachama 105. Lakini sasa kuambia sasa tuna wanachama ambao wako active 140 na ambao msimu 25 26. Kwa hiyo tunajipanga kuongeza wanachama na wale ambao tuko hawajalipa tutawakumbusha kwamba mwezi wa mwisho jamani kulipia ada, kama hujalipia maana yake kuingia mwezi wa saba unadaiwa mara mbili. Kwa hiyo tunajaribu kupambana ili yetu iwe bora zaidi. Mifumo ya kuingiza wanachama ni kitu ambacho cha msingi zaidi. Mimi nadhani kila tawi li focus na jinsi gani na kukusanya wanachama ili tawi liwe bora. Sio bora kiongozi. Unaweza kwa kiongozi unajiona bora lakini tawi lako wanachama wako wachache. Ubora wa wanachama ndio bora wa tawi. Na bila tawi klabu ya Yanga haipo. Sababu kama viongozi walitumia gharama zao kuchukua La Liga kuja Tanzania, wakailipa fedha kuja kutuletea mfumo wa wanachama, alafu wanachama wenyewe wasikuwepo. Yaani uone kama hapa klabu itakuwa imeanguka. Itakuwa anguko la klabu. Kwa hiyo kila mmoja mwana Yanga sasa hivi ahakikishe kwamba anapaza sauti kuhakikisha mwanachama alipe ada yake, na yule ambaye hajaingia kwa wanachama achukue kadi, sababu msingi wa Yanga ni kadi za kulipia ada.
Tumeona baadhi ya mainfluencer kama wameanzisha kampeni vya kukagua wale wanajiita wao ni mashabiki maarufu kuwakagua. Je, ni kweli wapo kwenye daftari la rejea ya wanachama au hawapo, au ni wale tu ambao wanapiga porojo?
Alafu kitu kizuri ambacho kwanza natakiwa ujifunze kwa mwenzako.
Mimi nadhani hata viongozi wetu wangalikuja na mfumo ambao au mainfluencer ambao nasema, ambaye nimekaa nimemsikiliza katika siku ambazo nimemsikiliza influencer mmoja wa Yanga ambaye yeye mara nyingi anapenda kukengeuka, lakini kaongea pointi ya msingi sana. Msingi wa Yanga sio mdomo. Msingi wa Yanga ni wanachama. Yaani hapa tulipo Yanga nataka wanachama, sio maneno. Tunai uwanja kweli, lakini mwisho wa siku je, 50 kwa 50 Yanga tutatimiza hiyo 50 kwa 50? Labda sisi tuonyeshe kwamba wanachama wa Yanga tupo tayari. Mimi nadhani msingi mkubwa kwa sasa hivi, kila kiongozi wa tawi apambanie tawi lake, ajue namna gani wanachama wake wamepotea au anapata wanachama wapya. Huo ndio msingi mkubwa wa klabu, na bila kufanya hivyo, manake viongozi tutawaangusha, tutakuwa tunawasifia, lakini mwisho wa siku sisi huko chini hatufanye mambo ya maana. Tufanye kile kitu ambacho kama viongozi wa matawi kinakuwa bora zaidi. Nadhani ndiko ndio ambacho sisi kitatusaidia kama Yanga.
Watu wanahoji kwa sababu baada ya kusainishwa tu issue ya uwanja, ghafla tu ikasema uwanja hata kesho utaanza, lakini sasa hivi inaondoka wiki ya pili sasa hivi mpaka sasa hakuna hata greda linaloonekana pale linaelea elea.
Nyinyi mmekaa watu wengi wamekaa kwenye greda. Yaani watu ili waamini uwanja wa Yanga unajengwa ili lionekane greda. Lakini mwisho wa siku greda ni vitendea kazi. Vitendea kazi haziji pale bila kukamilisha baadhi ya process. Baada ya mkataba maana kuna njia nyingi za kupita, kuna njia za vibali, kuna njia za kufanya hivi. Kwa hiyo viko vitu vingi. Mimi imani yangu haya yote ambayo alikuwa anapita zamani, moja wa siku alikuwa anakaa sio kweli, lakini kwa sasa Yanga iko serious na hilo jambo. Sababu zamani uwanja unajengwa, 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 unajengwa. Lakini sasa hivi Yanga imeingia mkataba na tajiri. Hiyo yote ambayo tulikuwa tunaongea, hakuna mtu ambaye ulikaa kwenye mbele za watu kaingia mkataba na timu. Lakini imani uwanja utakuja kujengwa, tuombe uhai Mwenyezi Mungu atuweke, hilo ndio la msingi. Atupe uhai mrefu je kuona je jambo ambalo linazungumziwa lipo au halipo. Kwa sababu mwisho wa siku Mungu ndiye anapanga, kama atatufanya tuwai katika mazingira haya uwanja mtu tutauona. Kama tutauona basi tutauona vijana wenzetu ambao watakuwepo.
Inaonekana ni kama drama tu ndani ya Yanga kwenye swala la kiwanja,
Drama maana yake nini? Unazungumzia drama ni nini?
kama sinema.
Sinema. Hakuna sinema isiyokuwa na mwisho. Inaanza tu inakwenda kuisha. Mimi nina imani uwanja unajenga kwa sababu ni kitu ambacho kimetoka public. Na kama ninavyosema, mimi siwezi kuona kwamba mjengaji wa uwanja wa Afrika akaja kusajili, akaingia mkataba. Ule mkataba umesainiwa live kabisa kwamba huu mkataba unasainiwa na kampuni ya GSM ambayo inamilikiwa na Ghalib Said, na share yetu 50 kwa 50. Tuna eneo, hatuna fedha. Huyu ana fedha, hana eneo. Tunakwenda kuwekeza kuitengeza Yanga izidi kuwa kubwa zaidi. Hilo nadhani ndio kubwa.
Unauona uwanja wa Dar es Salaam Africans ukijengwa ndani ya miezi 18 mpaka miezi 24 kutoka hivi sasa?
Mimi nadhani wengi wanaosema haiwezekani, mimi nashindwa hata kuwaelewa. Unapoona ujenzi wa uwanja, ile ni nyumba. Yaani ile ni nyumba. Tofautisha pale kwenye pichi. Kama unavyoona mtu amejenga gorofa, unavyoona mtu amejenga nyumba ya thamani, ile ni kitu ambacho cha bajeti ambacho kimewekwa. Sasa kama fedha ipo, kwani isijengwe? Kama fedha ipo ambayo haitoki wizarani, anayo mtu mfukoni. Nataka nondo 10 zimekuja, nataka simenti 10 zimekuja, nataka bati 10 zimekuja, inashindikana vipi?
Mpaka sasa hujaanza, lakini
Nasema hivi, hawa wasioamini wanafanisha na viwanja ambavyo vinajengwa vya Afcon. Viwanja vya Afcon hela haitoki mfukoni kwa mtu, hii inatoka kwenye wizara. Watu wakae, bajeti ipitishwe, ile ichukue ile hela ya bosi ameshaweka fungu hili hapa. Hao hujaona nyumba imejengwa kwa wiki mbili ya samani tu, tofali zile zile, simenti zile zile, nondo zile zile, na nyumba ikawa mzuri. Ni bajeti ambayo imekamilika, sio kwamba hela ambayo unakuchukua pale, yaani hela hii hapa tujenge, na maana mafundi nakupa wajenge. Msingi mkubwa ni hela. Kama hela ipo au pesa ipo, hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Hela ndio kila kitu. Yaani hela huwezi kushindana nayo. Yaani hela ipo, yaani hela ambapo haina nguvu ni sehemu moja duniani, sehemu moja tu kwenye umauti.
Neno la kumalizia.
Neno la kumalizia, kila mwana Yanga ajipange, kwa sababu tunakwenda kuanza msimu wa 26 kwa 27. Nadhani mwezi wa 7 tunakwenda kuingia kwenye mfumo mpya wa Yanga Afrika. Sisi ambao tuko active, maana yake tunakwenda kwenye mfumo, tukifika mwezi wa 7 tarehe 1 hatuko active. Kwa hiyo wanachama ambao hawako active mpaka sasa, maana yake ikifika mwezi wa 7 tarehe 1 watakuwa wanadai shilingi 48,000. Kwa hiyo kwa yule ambaye anaweza apunguze deni, ajipange na mwezi wa 7 ili maisha mengine yaendelee. Yanga tutemegea wanachama na sisi tunatemegea klabu tupe matokeo. Pasipo kuichangia klabu matokeo tutadaa kwenye magazeti na wapi na kutu tutoe fedha ili tupate kusema.